Siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya Manara pamoja na Zaylissa, ambapo siku ya jana Zaylissa amevishwa pete ya uchumba na Manara. Sasa ni watu wengi sana walihudhuria kwenye hafla ya Manara pamoja na Zaylissa. Moja kati ya watu ambao walihudhuria ni pamoja na Aunty Ezekiel, mwigizaji huyu kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya pale Aunty Ezekiel aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na ndoto yake ya kuolewa. Unajua mabinti wakiwa wanakuwa huwa anakuwa na matazamio, nikifika umri fulani basi mimi nitakuwa nimeolewa. Sasa moja kati ya mwandishi wa habari alimuuliza Aunty Ezekiel hilo swali. Aunty Ezekiel bwana alimjibu kwamba yeye amekwisha kuolewa sana, yani yeye ameolewa sana, na akamjibu mwandishi au haujui. Baadaye mwandishi akauliza kama, akajibu kwamba nakumbuka walikuwemo watu kama Mkongo. Baadaye Aunty Ezekiel alionekana kumind sana kutokana na swala hilo ambalo mtangazaji alisema, lakini baada ya hapo Aunty akakula, akachila, akawapoa, na baadaye akazungumza kwamba swala la kuolewa bwana ni swala la mwanaume, ni maamuzi ya mwanaume. Yeye hawezi kuamua kwamba nitaolewa lini. Anayeamua kumuoa ni Kusah. Sasa siku ya leo ameshare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram clip ambayo alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari siku ya jana. Alafu amekuja akaandika hakuna kashikashi ya hivyo, akamtagi Kusah, we nawe si unioe, hunioni, hunionee huruma mama yako mkubwa kila siku naulizwa. Alafu akaweka na ka emoji fulani hivi. Kama unakumbuka mpaka hivi sasa yeye na Kusah wana mtoto mmoja, lakini bado hawajafunga ndoa. Kimsingi Aunty Ezekiel kuna namna ambavyo amekuwa akiofendi umri wake pamoja na Kusah. Kama hapa kwenye caption ameandika unionee huruma mama yako mkubwa. Na siku ya jana pia alisema Kusah anaweza kumuoa au akaenda kuoa watoto wenzie. Jinsi unaona jinsi gani ambavyo Aunty Ezekiel amekuwa kama na kiu na ndoa, lakini pia hapa katikati kuna issue za age ambazo Aunty amekuwa akiofendi hivi. Jana alijibu kwamba Kusah kama anaweza kumuoa au anaweza kwenda kuoa watoto wenzie. Sasa ni nini maoni yako kuhusiana na jambo kama hili? Kwa sababu mastani wengi sana wa kike hapa Tanzania, lakini wengi wao bado hawajaolewa. Tumewaona wengi waliulizwa kina Hamisa Mobetto, kina Aunty Ezekiel kama hivi, lakini kuna baadhi yao watu wameingia kwenye ndoa, wameolewa, kina Nandy, kina Rose Ndauka, kina Lulu, wote hao tuliona kwamba wameolewa. Sasa kuna baadhi ya wasanii wa kike hawaolewi ama hawajaolewa, lakini wao wanadai kwamba wameolewa sana. Sasa unafikiri changamoto ni nini kwa wasanii wa kike? Baadhi yao watu ambao ni long time, long kitambo kwenye game wapo na wanafahamika, lakini bado hawapo kwenye ndoa. Mimi ni Latifa Leonard, Tifa TK. Kwa update kama hizi za burudani inatakiwa uishi na sisi VOT Media. Nini maoni yako kuhusiana na hili?
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.